Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mwanzo tulikuwa tunatumia ndege za kukodi za kutoka Afrika Kusini. Umeelewa? Leo rais amekuja na ndege za kwetu. Lakini labda nikuibie siri moja. Unasema hakuna dokezo, sio hakuna nini. Serikali inapotengeneza mpango wake wa maendeleo ama business plan yake, sio lazima ikwambie wewe. Wewe unahitaji kuona tu matokeo. Na mimi ninachokuhakikishia ni kwamba serikali ilikuwa na business plan ya kununua ndege, na ndio maana umeziona. Na hata Marekani huwezi kununua ndege ikapata faida kwa mwaka huu au miaka hii.
Maana yake ni kwamba hakuna faida sasa.
Ngoja mimi nikwambie.
Nyosha maelezo.
Mimi ninachojua, si wametoa nani gawio?
Nyosha maelezo.
Ingekuwa hakuna faida wangetoa gawio. Si wametoa gawio kwa serikali?
Mimi nakuuliza wewe, mimi nakuuliza wewe, mimi nakuuliza wewe.
Sasa wewe unauliza hamna faida wakati wametoa gawio kwa serikali?
Mimi nakuuliza wewe, faida.
Ndio hiyo faida, wametoa gawio tayari kwa serikali. Kwa hiyo ndege zina faida. Na leo hii mimi nikitoka hapa Dar kwenda kwetu Mara, nashuka Mwanza pale kwa lisali moja tu. Nafika Mara ndani ya masaa mawili, ndio faida hiyo. Wewe unataka faida ipi? Unataka nipande basi nitoke hapa mpaka Mara nitumie masaa 12? Umeelewa? Napanda ndege ya Rais Magufuli aliyonunua kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kwa lisali moja. Kutoka Mwanza kwenda Mara lisali moja mawili. Basi natoka Dar es Salaam kutoka hapa nafika Mwanza saa 8 usiku. Ndio faida ambazo ulizizoea hizo. Kwa hiyo faida za masaa mawili uzitaki.
Mimi nazungumzia faida kwa maana ya kibiashara.
Faida ya kibiashara ya ndege ya kwanza ni hiyo, kwamba wametoa gawio kwa serikali, na usafiri kwa taifa sasa hivi ni rahisi kwa sababu kuna ndege inatua mpaka Sumbawanga, Katavi. Kwa mimi kama mwanaharakati
Unanunua ndege keshi, lakini wakulima wa ndege hujawalipa.
mwenye takwimu za korosho ni waziri. Lakini mimi kama mwanaharakati huru ambaye sijatumwa na serikali wala wizara yoyote, taarifa nilizonazo za ndani kabisa, wakulima wa korosho 85% na 7 wameshalipa.
Sasa hiyo asilimia nyingine iliyobaki sio watu. Kwa nini uchukue hela ukanunue ndege wakati wakulima asilimia 15 hujawalipa?
Kwa hiyo hizo ndege mimi naye toka hapa kwenda Katavi ambapo kulikuwa hakuna ndege tangu uhuru ni kosa. Kwa hiyo mtu wa Katavi hana haki.
Wanyonge gani unawatetea sasa unaponunua ndege wakati wakulima wanakudai?
Yaani ngoja nikwambie. Nimeleta ndege ambayo mtu analeta biashara yake kutoka Katavi kuja Dar, tangu uhuru haijawahi kutua ndege pale Katavi. Chini ya Magufuli ndege inatua. Kwa hiyo hawa watu hawataki. Labda nisaidie ndugu yangu, maana
Swali la tatu.
inasikitisha kuona kwamba watu wanakuwa na nafasi alafu wanazitumia kukaa ndani na kupigwa na kiyoyozi tu. Mimi naamini Mheshimiwa Rais Magufuli, kama watu wangefanya kazi kama anavyofanya Mheshimiwa Rais Magufuli. Mzee yule ana huruma sana, na tatizo lake pia ana huruma. Mimi nadhani nchi hii sijui tufanyeje, yani labda ikifikia kipindi kama tupitie sheria ya sijui tufanyeje, labda tufunge watu maisha. Ukiwa mtumishi wa umma alafu unakuta kuna mtu umekula pesa pale za umma alafu ikathibitika umekula. Mimi nadhani tuna utamaduni wa kufunga watu maisha. Labda unaweza ukafika. Lakini nilisikitika sana kumwona yule mama na familia yake yani hawana msaada. Nilisikitika sana, kuna mbunge hapo na hao wote ni watatu. Kwa nchi yetu hii, kama tungefanya kazi kama akili ya Mheshimiwa Rais inavyokwenda, na wote tukafanya kazi kama Mheshimiwa Rais anavyofanya, kuanzia kwenye mtendaji wa kijiji mpaka pale ngazi ya uwaziri, tungekuwa mbali sana. Lakini kuna watu wanaleta mchezo kwenye kazi. Rais anakimbia, wao wanatembea. Mheshimiwa Rais anakimbia, wao wanatembea. Maendeleo ya Tanzania yanaletwa na Watanzania wenyewe kwa kufanya kazi kwa bidii bila kuonea mtu. Utamaduni wa Mtanzania ni kusaidiana, kujuliana hali na kusalimiana. Ndio mimi nasema tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais, ana nia njema. Na kama kuna mtu ambaye anafikiria fikiria kuharibu amani hii, mimi nishasema kwamba huyo mtu hapaswi kuonewa huruma hata kidogo.
Yaani ukiona kuna mtu ana viashiria vya kuvuruga amani, huyo mtu ni wa kumshughulikia immediately. Yaani hata aibu tusimuonee. Na ikiwezekana awekwe hata mahabusu, hata afungwe huko na watoto wake wasimuone na mkeo wasimuone, yaani apotelee huko. Mwenye viashiria vya kuvuruga amani ya nchi hii. Sababu amani ya nchi hii haina dhamana. Ni amani ambayo tunapaswa kuilinda kwa nguvu zote na sio kuogopa mtu, ni kwa nguvu. Yaani sio kwamba tunabembelezana kulinda amani, ku maintain amani ya Tanzania, hakuna kubembelezana. Ni lazima. Yaani ni kwa nguvu nchi hii iendelee kuwa na amani. Unachokipata ule na familia yako kwa furaha, mwisho wa wiki uende baa ukafurahi, uende hoteli ukafurahi hivyo. Kwa hiyo kama kuna viashiria vya mtu anayetaka kuvunja amani yetu ni kumshughulikia tu bila kumwogopa. Apotelee mahabusu, yani asionekane tena katika uso wa dunia, ili nchi hii iendelee kuwa moja tu. Kwa sababu matatizo yapo tu. Ukienda Marekani pale ombaomba wapo. Marekani kuna ombaomba. China kule kila siku ni maandamano, wako ombaomba, lakini wanalinda ile amani kwa nguvu zote, kwa gharama kubwa. Ndio maana leo yale mataifa yanapiga hatua kwa sababu hawana utani na mtu yoyote anayetaka kuvunja amani ya mataifa.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.